Mwijaku au Issa Azam ni watu ambao wanakuwa machawa wa wasanii fulani. Wewe unazungumziaje issue kama hii ya kuwa chawa, especially mtu mzima kama Baba Levo, mtu mzima kama Mwijaku? Huoni kama labda kile ni kitu cha kujidhalilisha labda kwenye social network au unaonaje?
Ilo neno chawa lenyewe lilivyokuja, zamani chawa tulikuwa tunajua kama mdudu. Chawa yule mdudu fulani hivi yule. Ila sasa hivi lilivyokuja kuja ilo chawa ni kwamba mtu ambaye anamshobokea mtu fulani. Kwa upande wangu yani kilizumu hiyo chawa kama lilivyokuja kwa sasa hivi kama vile
Mwijaku au Issa Azam ni watu ambao wanakuwa machawa wa wasanii fulani. Wewe unazungumziaje issue kama hii ya kuwa chawa, especially mtu mzima kama Baba Levo, mtu mzima kama Mwijaku? Huoni kama labda kile ni kitu cha kujidhalilisha labda kwenye social network au unaonaje?
Ilo neno chawa lenyewe lilivyokuja, zamani chawa tulikuwa tunajua kama mdudu. Chawa yule mdudu fulani hivi yule. Ila sasa hivi lilivyokuja kuja ilo chawa ni kwamba mtu ambaye anamshobokea mtu fulani. Kwa upande wangu yani kilizumu hiyo chawa kama lilivyokuja kwa sasa hivi kama vile.